Mtazamaji wa TBC1, karibu katika dondoo za magazeti awamu ya kwanza, na ninaanza na gazeti la Habari Leo ambalo linaandika wapigana mapanga kwa ubishi wa kisiasa, zaidi ya 10 wajeruhiwa walazwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Nikusomee kwa ufupi ili tufahamu ni wapi huko ambako zaidi ya watu 10 wanaosadikiwa kuwa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Chama cha Mapinduzi CCM wamejeruhiwa katika mapigano yaliyosababishwa na mabishano ya kisiasa wakati wa kinywa pombe huko Tarime mkoani Mara. Haya. Gazeti la Habari Leo pia linaandika kuhusiana na mbunge wa Dodoma afariki dunia. Huyu ni mbunge wa viti maalum wa CCM mkoa wa Dodoma Mariam Faki ambaye amefariki dunia hapo jana na anatarajiwa kuzikwa leo. Kuna picha ikimuonesha makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala akimkabidhi Rais Jakaya Kikwete cheti cha shahada ya heshima ya Doctor of Laws wakati wa hafla fupi ya kumkabidhi Rais Joho na cheti iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Gazeti la Mtanzania linaandika Lembeli aeleza sababu ambazo zimemtoa CCM, asema sababu hizi ndizo zilizomtoa CCM, zimeandikwa katika gazeti hili, lakini ni kuwa hatua rasmi Chadema na kutangaza kugombea ubunge. Gazeti la Uhuru linaandika panga la urais CCM kugeukia wabunge. Mangula asema kanuni zile zile kutumika, awaonya wanaomwaga fedha na wahujumu uchumi. Magufuli azima ndoto za Ukawa, azoa wanachama 140 wa TLP Chadema. Luhwavi asema hizi ni salamu kwa wapinzani. Kuna habari pia kuhusiana na Lembeli kugombea ubunge Chadema. Gazeti la Majira linaandika ubunge CCM waibua mapya, na pia kuna habari kuhusiana na Lembeli kujiunga na Chadema ambayo tumeiona katika magazeti mengine, na kuhusiana na kifo cha mbunge wa CCM huko mkoani Dodoma. Nipashe nalo linaandika Bulaya Lembeli rasmi Chadema kuwasha moto jijini Mwanza hii leo, na kuna picha zao hapa. Uandikishaji BVR kuanza Dani. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC inatarajiwa hii leo kuanza uandikishaji wa wananchi katika daftari la wapiga kura kwa mfumo wa BVR jijini Dar es Salaam. Gazeti la Daily News linaandika kuhusiana na CCM wasema kwamba wako imara, na ni kuhusiana na mikakati inayoendelea ndani ya chama hicho katika kumnadi mgombea urais kwa tiketi ya chama hicho Daktari John Pombe Magufuli. Anasema wako imara na wamejiandaa. Pia kuna taarifa kuhusiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM kumtunuku Rais Jakaya Kikwete shahada ya udaktari wa heshima. Gazeti la The Guardian linaandika kuhusiana na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yaelezea sababu, yaelezea vikwazo yaelezea sababu za upungufu wa ARVs. Hizi ni tiba zinazotolewa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Elezea sababu ya kukosekana kwa dawa hizi ni katika gazeti la The Guardian. Pia linaelezea kuhusiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kutakiwa kushughulikia changamoto ambazo zimejitokeza katika daftari usajili wa wapiga kura katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tume ya Taifa NEC imeombwa kushughulikia changamoto hizo. Gazeti la Champion linaandika Yanga lazima tuwachinje. Sheman Tambwe Busungu akabidhiwa mikoba ya ngoma, Mgosi amtuliza Pluijm, ampa mpango wa ushindi. Kipa Gor Mahia asema nitasajili Simba. Sterling afunga bao City ndani ya dakika 3. Haya, Rooney asema nitafunga sana msimu ujao. Gazeti la Dimba linaandika mtanyoka tu, ni Yanga yapiga mkwara Kagame Cup kuanza kutoa dozi kwa Telecoms. Nyota wawili Gor Mahia asilimia 99 Msimbazi. Ni nini basi naandika gazeti la Dimba. Chicharito ni wa Arsenal na atabiriwa makubwa, naandika gazeti hili. Nipashe linaandika Oku kurejea Simba na pia Mgosi nahodha mpya Msimbazi. Majira linaandika Yanga mzigoni leo, Azam FC yatinga robo fainali Kagame. Uhuru linaandika Yanga kusuka au kunyoa, yaivaa Telecom bila ngoma. Mtanzania linaandika Azam APR za tinga robo fainali Kagame.
Yanga kusaka heshima kwa Telecom hii leo. Simba, Yanga, Azam zavutana kwa Olunga. Habari Leo linaandika Pluijm aahidi ushindi Yanga.